Na nikwambie tule kocha haitwi Mango wala Mani.
Anaitwa nani? Mimi nataka utamke.
Yule anaitwa Mankon. Mankon. Yaani lazima uziweke.
Yaani
Yaani ukishindwa hivyo unaweza kufanya ushamuita.
kwamba sasa hivi tutakuwa tunafanya
Yaani ukitaka kumtaja kocha Yanga hata ukifanya hivi anajulikana yule kocha, unaongea ni yenyewe Kizulu. Ile si nakuchamba wewe na si ndio sisi sasa Wazulu wenyewe. Nitakushaya ndio sisi sasa. Unajua kocha wa Kizulu ni yule wa Yanga tu, au wengine huko ni wazururaji, sio Wazulu.
kwamba nataka kuzungumzia hapa unamaanisha nini?
Yeah.
Yaani ina maana gani? Tuweke wazi.
Kocha wa Kizulu alikuja Tanzania ni yule wa Yanga tu wa sasa hivi, kwa sababu hata jina lake yenyewe linatamkwa Kizulu. Lakini wa wengine hawa kina Steve Barker, Bakari, si Steve Barker, hawa sio Wazulu, ni wazururaji.
Lakini si anatoka kule kule, lakini
Wewe unajua kila neno. Hivyo wewe kila msalaba unaoona unajua huyu Mkristo. Ingine ni makaburi ya wazungu ya zamani yamewekwa misalaba. Kwa hiyo sio kila unamuona wewe anatoka South Africa basi ni Mzulu. Mzulu naye anaitwa Stephen Barker. Umeona wapi? Umeona wapi Mzulu anaitwa Stephen Barker? Mzulu ni yule. Mzulu gani kocha anashindwa kufundisha hata Mamelodi? Umeona wapi? Ukitaka kupata kocha mzuri basi huyu amepitia Mamelodi.
kwamba lakini nyinyi wenyewe msimu uliopita kuna yule Romain Folz amepitia Mamelodi na mkamtimua hadharani.
Yeah. Sasa Ramon Folz amekuja hapa amefungwa kama hivi tunavyosema sisi, amefungwa fungwa na nani? Romain Folz kocha. Tulichomfukuza yeye sisi tu kwamba ongei hata na sisi wenyewe ndio tulichomwambia ondoka. Kwa sababu yeye amenuna mwanzo mwisho, kocha minuno. Ndio tulichomwambia ondoka. Ki Steve Barker anatabasamu. Nani? Huyu anatabasamu.
Mango
Mango anatabasamu. Lakini hao wengine yani Yanga bwana, Yanga ujue kwa sababu jinsi alivyokuja huyu kocha wetu ni staili ambayo inaweza ikatufanya muda wowote kutuletea wachezaji ambao wale tunaowataka sisi. Wakina Peter Shalulile sijui kina Yende sijui kina nani, yani wale wote wa South Africa na hisi sasa watamiminika kama mvua kuja Yanga. Unajua mtindo huu wa sasa hivi wa Yanga ni ule mtindo ambao ulifanya tuwachukue Wakongomani. Tuliuleta kocha wao kina walikuwa hapa kina Tabu Ley, walikuwa hapa kana Mwinyi Zahera na wengine wengine. Lakini akawa kina Mayaula Mayoni alishia kuchezea Yanga. Kwa hiyo wale wachezaji wa Kongo mpaka tukawa na jopo kubwa la Wakongomani hapa ni kwa sababu kwamba wana imani kwamba Young Africans ndio klabu ambayo inawaheshimisha. Ukiacha Wakongomani tukawa tumekuja na Wazanzibari. Kila Mzanzibari ambaye sasa hivi yupo anataka ndoto zake zikue lazima afikirie kuichezea Young Africans. Na tumeona Wazanzibari wengi wenye asili hiyo ya Kizanzibari wapo hapa Yanga na wamepitia Yanga wakiongozwa na Cannavaro. Umeona bwana, wamepitia hapo, kiacha huko watu za zamani sijui kina nani au acha. Lakini kizazi hiki cha sasa hivi Cannavaro tumemuona, kina Ninja tumewaona, kina Faisal tumewaona, na kina tumeona wachezaji wengi wapo Yanga, kina Mudathiri haya wapo hapa na kina wapo wengi, kina Ninju, yani wengi. Kwa hiyo hata Yanga sasa hivi tunajivunia kuona wachezaji kama kutoka sehemu ya Zanzibar. Na hili sasa halitoshi, sasa hivi sasa tunavuka mipaka tunakwenda South Africa, kwa sababu kitendo cha kuja tu kocha kutoka South Africa, hata mchezaji naye anapata hisia na anakuwa anajikubali kwamba hadi kocha wangu amekwenda Young Africans, mimi kwa nini nisiende Young Africans? Kwa hiyo na kule wanatoka South Africa kuja huku, hata South Africa walivyomwandika huyu kocha, wamemwandika kwamba anaenda kupata challenge mpya, ni kocha mwenye mafanikio, ni kocha aliyebeba klabu bingwa barani Afrika, ni kocha ambaye kwa hivi na hivi wanamsifia. Kwa hiyo kocha unaweza ukabeba kocha, lakini je, huyo kocha wako yeye amefika klabu bingwa? Amebeba ndoo? Amebeba jagi? Amebeba kombe? Lakini sisi kocha wetu sisi amebeba klabu bingwa barani Afrika, ni kocha ambaye tunajivunia naye. Na huyo kocha wetu sisi, waandishi wa habari itafanya kabisa wasiwe wanamtaja taja ovyo. Watakuwa wanasema tu kocha wa Yanga jana kafanya vipi? Nani? Tunauliza kocha nani? Yule bank nani? Wanajingata ulimi kwa sababu ukisema unatakiwa unywe chai nzito. Ukiongea ovyo ovyo tu unachambua mpira wako tu na njaa yako, unaweza ukajingata ulimi. Na tumewaletea kocha huyu, lakini usishangae sisi kuwa na kocha huyu. Kuna watu walikuwa na wachezaji hapo wana majina ya matusi.
kama nani?
Simba sio kuna wachezaji wenye majina ya matusi.
Mimi siwajui sasa.
Nikutajie?
Nitajie.
Kuna mtu alikuwa anaitwa Selenkuma. Kuna mtu anaitwa
Basi basi basi. Turudi kiufundi sasa.
basi ni
Nini mmekiona kwa kocha Mango? Nini mmekiona kwa yule kocha? Kwa sababu inaonyesha ilikuwa hana tetesi yoyote hapa Tanzania.
Imekuwa ghafla. Sasa hata sisi watu wa habari tumekuja kushtuka mnamtambulisha. Kitu gani ambacho mmekiona professional kutoka kwa yule kocha? Na je, ataendelea na falsafa za Yanga kama Yanga? Kwa sababu tumeona mnafukuza makocha wengi sana, mkiwa mnatoa sababu ya kwamba hajaendelea na falsafa ya Yanga.
Kocha kwanza, yule kocha anataka kufanya pila letu sisi liwe kama la Mamelodi fulani. Yaani Yanga sasa hivi na Mamelodi naona kama vile Kulwa na Doto. Kwa sababu wanafanana kila kitu, hadi jezi. Kwa hiyo anaona kama anataka kutuambukiza na sisi tubebe ili klabu bingwa. Kwa sababu yule falsafa yake ni ya kushambulia kwa kasi. Yaani ana mpira wa kushambulia kuliko kukaba. Na sisi mpira huo ndo tunaupenda. Kwa sababu tumemletea vijana wadogo. Unajua tunamletea vijana hadi wenye miaka 19. Kwa hiyo yeye na ile kasi nadhani ataendana nayo kwa sababu anapenda mpira wa kasi sana. Na tumemleta huyu kocha kwa siri sana. Huyu kocha katika mambo ya usajili pale Yanga, anayejua usajili wa Yanga ni Elsi Engineer na Ali Kamwe basi. Elsi na Ali Kamwe basi ndio wanajua kwamba tumlete nani, nani aondoke, lakini mtu mwingine yoyote hajui. Kwa sababu ya haya mambo ya kuvuja vuja. Sisi Yanga ndio timu ambayo ina siri kubwa sana. Wewe timu ya wenzetu hapa kesho kutwa tutaona kwamba jezi zishavuja, zinapigwa picha chooni. Utaona sasa hivi, utaona jezi zinapigwa picha chooni sasa hivi, utaona wale hawana siri na klabu yao, lakini sisi tuna siri na klabu yetu kwamba hiki kiwe siri, hiki kiwe siri. Na sasa hivi hilo la kocha wamehangaika kina Rafaeli, sijui Ansi, sijui nani, Ambokile, wamehangaika kina Salamba, hawakumjua kocha. Mpaka kocha anakuja kuonekana jana kama vile nyota ya jaa. Huyu hapo. Kocha huyu hapo man. Huyu hapo man. Huyo. Watu wanasema kocha kaingia. Kimya. Sasa hiyo 9 10 huyo mchezaji wa Kariakoo anayekuja.
Kwamba mnashusha kitu. Wakati tumesikia huko mnahangaika kwa mchezaji mmoja kutoka huko Al Hilal, mnahangaika mpaka sasa hivi hamufikii bei.
Kuhangaika ama kuto kuhangaika ni kazi ya mwanamume. Yanga kuhangaika ni kazi ya kiume anayoifanya, kwamba tunahangaika kwa mchezaji fulani, hiyo yote ni sawa, yote mtu akituambia tunahangaika sisi tunapokea, lakini kwamba huyu mchezaji ambaye anatoka viunga vya Kariakoo, baba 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 baba, yani kama imepigwa bomu, nchi itakaa kimya.
Unaweza ukatutolea hiyo siri sasa tujue ni nani?
Sasa siri ni kutolea sasa hivi tena utakuwa mvuto hamna.
Si unasema hata kudokeza basi
Yaani huyo tunamtangaza Yanga Day.
kwenye Yanga Day.
Huyo mchezaji mpya tunamtangaza kwenye Yanga Day, siku ya mwananchi ndio tunamtangaza na watu wanamuona. Ndio nakwambiaje timu fulani itakaa kama imepigwa bomu.
Turudi kwanza, ni anacheza ligi hii ya Bongo au ni ligi ya
Ligi. Na yupo katika timu moja ya Kariakoo hapa. Ligi.
kwamba kwenye hii ligi kuna mchezaji ambaye anaweza katikisa Tanzania na ambaye anacheza ligi ya ndani?
Oh. Yupo. Yupo na tatikisa kweli.
Au ndo mrudi kwa Mpanzu?
Wapi? Pazo situmwaingiza kingi bwana wewe.
Kwamba
Pazo tumwaingiza kingi wewe vipi?
ina maana gani? Ila inaonyesha hadi semeji lenu alikuwa muda wote anamtaja Mpanzu.
Wewe hivi fikiri Ali Kamwe mwenye akili zile. Unajua yule mtoto Ali Kamwe ni kama vile ametoka sali ya mazi. Ali Kamwe unajua kaso binadamu. Ana akili yule mtu mimi sijai kuona. Yaani yule ana akili yule kama mwalimu sio kumpa ualimu. Yaani yule kumpa mwalimu wa walimu. Yaani jinsi alivyoingiza kingi kuhusu kwamba tunamchukua Mpanzu hadi akajiita Eli, watu wakaamini kwamba Ali kweli anamchukua Mpanzu. Kumbe zile ni tekniki tu za soka zile wanaziitaga kwamba ni vitu fulani vya kama Haji Manara anapendaga kuvisema ama kuwa navyo vile vitu vya kudanganya danganya kwenye soka kwamba labda tuna propaganda, yani tunaita propaganda, yani kwamba kama tunataka huyu kumbe sisi tunamchukua huyu. Zile ndio vitu ambavyo ametumia Yanga. Na mchezaji akimtaja Ali, sisi tunamtaka mchezaji fulani, basi huyo sio huyo. Kwa hiyo mimi kwa akili ile mimi namsifia. Kwa hiyo ndio maana sisi tukawatajia Elie Mpanzu tunamchukua, kumbe hatumchukui Elie Mpanzu, tunamchukua sisi ni mwingine.
Nini kinakupa nguvu kuamini kwamba sajili za mwaka huu zinaenda kukliki ikiwa msimu uliopita sajili zenu nyingi zilibuma?
Tunaona wakina Bara Conte mpaka sasa hivi. Sasa hivi tunaona mnahangaika kutafuta usajili mpya. Je, mna uhakika kwamba hizo usajili zitakliki kweli? Mume?
Kwani nikwambie kitu, Pacome umemleta wewe,
Sijamwita mimi.
Aziz Ki ulimleta wewe, Djigui Diarra. Sasa kusema kliki vipi? Sasa sisi tuna miaka 5 tunalibeba likombe la NBC. Miaka 5 sasa hivi tunachukua sisi likombe miaka 5. Wewe uone juzi watu wamechukua kile CRDB ambacho tumechukua sisi mara 4 mfululizo. Wamechukua wao, umeona wameenda kunya pale.
Kwenda kunya Jangwani.
Yaani mtu kachukua CRDB mara moja tu kaenda kunya pale. Sasa je, ndo angechukua NBC, si ndo angekuwa anatembea kichwa chini miguu juu mpaka anafika Mbagala? Sasa tumechukua ile NBC, tumefanya sherehe zetu vizuri tu. Wao wamechukua CRDB mavi mji mzima. Sasa hapo na ndo tumwanyima lile kombe. Sasa je, wangelichukua wao ile kombe ingekuwaje? Na ndio maana nakwambiaje, safari inayokuja kumbe tushajua mchezo wao kwamba wakichukua kombe wanaenda kualisha, hatuwapi kombe. Maana sisi tutakuwa tunapata dhambi sisi kwa sababu tunawachaji watoto wadogo wanachukua kombe afu wanaenda kunya. Sisi tushajua sasa hatuwapi kombe lolote ili wasinye.
Kwamba amfanyaje?
Hatuwapi kombe lolote na tutakuwa sisi ndio tutakuwa tunawasaidia kwa sababu watakuwa waendi kunya, kwa sababu sisi lile kombe tumelichukua. Sasa tukilichukua kombe mtu akienda kunya wewe atakuwa amefanya makusudi. Kwa sababu makombe yote tulivyobeba tukaona kwamba mji umetulia na mji watu tumeudhibiti vizuri tu, lakini wao walivyochukua lile kombe mji mzima nya, mji mzima nya, mji mzima. Sasa watu kama hawa hawafai kuchukua hata kikombe cha mbuzi, hawafai. Na ripoti nilizozipata, Haji Manara ni diwani wa Kariakoo na mwenyekiti wa mazingira. Hili jambo asilichekee na wala asijichekeshe chekeshe. Huu ni mtihani kwake. Kama asipotoa barua hata ya honyo kuwapa hawa Simba, Haji Manara na yeye tutampa sisi Yanga Africans barua ya honyo.
Kwamba Yanga mnataka kumpa
Nakwambia Haji Manara, diwani wa Kariakoo, Mheshimiwa Haji Sunday Manara, maana ujue diwani ni kama mbunge, anapigiwa kula.
diwani.
Kwa hiyo Haji Manara umepigiwa kula na wananchi. Lengo la Kariakoo tuondoe mitaro ile mibovu mibovu inaomwaga maji machafu, Kariakoo isiwe inanukanuka. Lakini Haji Manara, tangu uwe wewe diwani wa Kariakoo, Simba wanakunya Kariakoo. Kwa hiyo wewe Haji Manara umeenda pale kuja kukataza kitu gani? Ikiwa wewe ndo waziri wa mazingira na ni mwenyekiti wa mazingira wa Kariakoo, kama watu wanaharibu mazingira ya Kariakoo, wewe Haji Sunday unafanya nini? Kwa hiyo sisi wananchi tutakupa wewe barua ya onyo kama wewe hujawapa hawa Simba barua ya onyo. Inachotakiwa Haji Manara uwape adhabu hawa Simba, kwa sababu wewe ndio mwenyekiti wa mazingira. Au unaongea uongo?
Nakusikiliza vizuri.
Yeye ndio mwenyekiti wa mazingira, inabidi awape barua ya onyo. Sasa naye akikaa kimya, hawa watu kesho wataenda kunya kunya, Kariakoo itakuwa sio ya kitalii tena. Kariakoo itakuwa haina sifa ya watalii kutalii, kwa sababu kumbe itakuwa inanuka mavi. Kwa hiyo sisi tunamtegemea Haji Sunday Manara, haya mambo ataenda kuyamaliza.
Haya sasa nasikia mtoto Juma Chuga fundi kwelikweli kutoka Fountain Gate. Tayari amesha saini pale miaka. Je, sio ndo chanzo cha kuua vipaji? Maana Yanga kwa kuua vipaji vya wachezaji.
Dogo wewe dogo ngopo na mimi mwalimu wako ningekutia bakola wewe. Ningekuchapa. Hivyo una akili wewe? Hivyo unamjua Mzinze Clement wewe?
Mfahamu.
Si yule pale wamecheza. Hivyo unamjua Dickson Job wewe? Wewe unamjua Kibwana Shomari? Si walikuja watoto wale? Si wale pale wanacheza sasa hivi?
Lakini kuna watoto wengi wamepita pale mume. Na hawajafanya chochote. Kuna Mkane umemsahau.
Dennis Nkane hajacheza Yanga. Kwa hiyo sisi tukae na mtoto wewe miaka yote, sisi ndo mamake mzazi.
Kwamba Mkane mtoto
Miaka yote tunamlea sisi mamake mzazi. Mtoto akishakuwa inabidi aondoke Young Africans. Tumewachukua kina Dennis Nkane, watoto tumewalea na wamecheza. Dennis Nkane kacheza Yanga kwa kiwango kikubwa na ameshatufungia goli katika fainali ya kombe la shirikisho baina ya Yanga na Coast. Anasawazisha goli, anatia mpira hapa. Si mtoto anapewa nafasi katika fainali. Sisi Yanga tuna ubaya tena. Msheli yule pale, si yupo Yanga pale achezi? Si yeye anacheza, anakula mshahara mzuri.
kusuasua, lakini
Si anakula mshahara.
ni ile ni national team material, lakini baada ya kufika kule naona kama call up imekuwa ngumu sana ya national team.
Alafu nyinyi national team mnakosea. Mkimwona mtu kama Msheli hata akipata mechi moja, mchukueni. Kwa sababu Msheli ni kizazi cha Djigui Diarra. Yaani Msheli anajifua kutokana na Djigui Diarra jinsi alivyo.
Na Djigui Diarra hawezi kukaa Yanga miaka 3, 4, 5. Kuanzia sasa hivi hawezi kukaa. Lakini Msheli ana uwezo kukaa Yanga hata miaka 10 kwa sababu umri unamruhusu. Miaka ya Msheli anaweza kucheza mpira miaka 10 inayokuja. Kwa hiyo ni kukaa na Djigui Diarra ni kujifunza kitu ambacho Tanzania tulikuwa hakuna. Na hakuna golikipa kama Djigui Diarra, ni golikipa nambari 1 wa Mali. Yupo Tanzania, ligi ya ndani ya Tanzania. Hicho ni kitu cha kujivunia. Unajua sisi Young Africans ilibidi tupewe hata tunzo. Wacha tupewe tunzo na shirikisho la mpira linatupaga tunzo. Wacha hizi sijui mchezaji wa mwezi sijui nini. Serikali ilibidi kae chini iseme Yanga analeta watu ambao ni wa ukweli, wapewe tunzo zao. Djigui Diarra Mali ipo hapa. Azizi Ki Burkina Faso ipo hapa. Pacome Zouzoua Ivory Coast iko hapa. Tunataka nini? Yao Kouassi Ivory Coast iko hapa. Tunataka nini? South Africa iko hapa. Tunataka nini?
Kwamba
South Africa iko hapa. Sisi tunachotaka nini? Hata yupo. Tunataka nini? Ina maana ile mifumo sisi wa kuleta watu wageni huku mmoja huku mmoja huku mmoja ni mifumo ambayo sasa itatusaidia sisi nchi kama nchi kuleta watalii. Ina maana kwamba Yanga jinsi anavyoleta watu sasa kutoka Mali, Ivory Coast, Congo, sijui wapi, Ghana, sijui ile inasaidia hata watalii kuja kwa wingi. Na sasa hivi tumevuka mipaka blaza. Tunachukua watu kutoka bara la Asia.
Sasa hiyo siri sasa usitoboe sasa hivi.
Sitoi, nasema tu bara la Asia. Bara la Asia kuna wachezaji wengi.
Kwa hiyo kuna mali kutoka bara la Asia.
Bara la Asia, Amerika. Kina Neymar huko washasema sisi tunataka tucheze Afrika.
Sasa hapo kumkosea heshima sasa huyo mchezaji
Oh, kwani Neymar ana shida hela? Neymar akishasema mimi nataka nicheze Afrika, afu napenda jezi ya njano. Neymar.
Neymar Junior huyo.
Mimi nakwambia Neymar kwa sababu ameshauliza rais wa mpira Afrika ni nani? Vilabu vyote akaambiwa Hersi. Timu ana timu vile vile. Amekubali. Sio Neymar tu. Watu wengi watakuja kuichezea Yanga. Nisikilize, unaona hapa ninachokiongea utaniona kama mimi vile kama nakuongelea masiala.
Nakusikiliza.
Oh.
Nakusikiliza kweli kwa kweli yani.
Kwa sababu kuna wachezaji ambao wanataka kuja kufanya mazoezi, kuja kucheza, kupata nafasi za kucheza mpira ili wakajiuze mbele. Na timu ambayo unaweza kucheza mpira ukajiuza mbele na timu ambayo inaenda klabu bingwa ni Young Africans. Unajua FIFA wako mbioni kabla klabu bingwa haijaisha, wako mbioni FIFA kubadilisha system. Wamewaambia CAF huku Afrika wabadilishe system kwamba bingwa atoke mmoja tu katika nchi.
Yaani kushiriki kafu.
Mdogo wangu au madini ninayokupa mimi ni makubwa sana.
Hayo madini ndo nataka niyasikie sasa.
Umri mdogo.
Nataka niyasikie.
Yaani FIFA wameambia CAF sasa hivi timu inatakiwa ije moja tu, klabu bingwa. Hao wengine wakamkumbe tunawasaidia hawa, tunaachana nao.
Taarifa mpya.
Sasa hivi bingwa ni kama Yanga anakwenda Yanga peke yake. Hao wengine sio klabu bingwa. Klabu bingwa kuna wawili mabingwa katika nchi. Sasa sisi tunataka bingwa awe mmoja. Na sisi tushasema pale bingwa ndio huyo aondoke. Sisi tumeshachukua miaka 5 mfululizo, hatutaki kwenda na mtu mwingine. Kama watu waliharibu mazingira kwetu, wataweza kuharibu mazingira ya nchi za watu. Umenikumbusha kitu.
Kiongee
Hivyo ya Haji Manara, wewe uone South Africa wenzako Simba walichoma moto ule uwanja wakapigwa faini milioni 200. Simba unajua aliharibu mazingira South Africa. Akajifanya uwanja anataka kuutia moto. Akapigwa faini milioni 200. Wewe Haji mtu anakunya pale Kariakoo, kwa nini unashindwa kumpa faini hata milioni 700? Kwa nini usiwapige faini Simba milioni 700? Watu wanakunya pale Kariakoo. Afu Haji Manara yani kama hajafanya hichi kitendo nitajua huyu diwani huyu mchecheme mchecheme.
kwamba diwani
Mchecheme mchecheme. Yaani diwani huyu kama hajafanya hicho kitendo cha kuwapiga Simba hata milioni 700, nitajua diwani wa Kariakoo Haji Manara mchecheme mchecheme. Piga faini ya watu, wasichafue tena mazingira. Sasa nakwambia kitu, nadhani kwamba Haji Manara ni msikivu na ni kiongozi wa Kariakoo, atalifanyia kazi. Tumwache aendelee na kazi zake. Lakini nikwambie kitu, Yanga usajili wa sasa hivi ni funika bovu. Na Yanga ya sasa hivi Simba hatothubutu kucheza na Yanga tena. Hii ngao ya jamii tunaiona tunacheza nao tarehe 12.
tarehe 12.
Simba hatothubutu tena kucheza na Yanga wala kuiomba Yanga. Mimi nipo hapa, mama yangu mzazi.
Kwamba yani hilo faili la wachezaji likoje, hilo wachezaji wapya?
Mama yangu mzazi, ukiona faili la Yanga wewe unakufa. Wewe hapo sozindikwa, ukiona faili la Yanga unaanguka bali, unakufa.
Kwamba hilo faili limetishia kiasi kwamba nadhani Simba hawana faili kama hilo ambalo limejaa mastaa na wachezaji wazuri.
Dada Deki.
Faili la Yanga labda ushindane na Mamelodi au Ahali. Mchezaji wa Yanga ni kufuru. Ni kufuru. Wewe ushaona Yanga na mchezaji bilioni 6?
Kwamba Yanga na
Eh? Ushawahi kusikia Yanga anamchukua mchezaji kwa bilioni 6? Ndio hii.
haya mwaka huu haya.
Ai. Heli sio na GSM.
Kwamba unataka umpigie dua
Ah. Tushapiga dua juzi wenyewe, tumetoka kupiga dua hapo Yanga Jangwani.
na wazee wa Yanga.
Na wazee wa Yanga juzi tu dua yake tumepiga, na wale waliochafua mazingira tumepiga basi. Lakini mchezaji aliyesajiliwa Yanga sasa hivi ni namba 1 ni bilioni 6.
Yaani ni namba moja huyo.
Bilioni 6. Wengine ndio bilioni 4, bilioni 5.5, bilioni 7, si bilioni 3, si bilioni, lakini namba 1 ni bilioni 6, na kuja namba 2 bilioni 5, na kuja bilioni 4, bilioni 3.5. Wamesajiliwa Yanga. Ukioneshwa faili lake.
Huyu kocha nasikia ni ana msimamo kweli kweli yani. Yaani sio kumpangia pangia vitu na timu za Kariakoo kuna sikika mnapenda kupanga vikosi. Huyu kocha mnahisi mtampangia kikosi ovyo ovyo maana ni ana msimamo.
Sisi hatupange vikosi. Sisi hatupange vikosi.
Ampangi?
Na hata kama hivyo, wewe kuna kocha sisi alituhujumu. Sisi tukiona unahujumu, unatuwekea nje Aziz Ki. Alafu unamuingiza mtu hatumjui. Tunakwambia tutupangie Aziz Ki mechi hii.
Lakini mwenye maamuzi ni kocha.
Sasa kama ndio unatumwa unataka tuangushe, tunakutoa tu.
Kwani kuna kocha ambaye aliangusha namna hiyo?
Yupo. Kocha yupo, alishatuangusha sisi. Kocha yupo, hadi wapishi sisi washatuangusha. Wachezaji wanakula afu hawaelewi kitu walichokula. Wapo. Kuna unajua katika hizi timu zina hujuma nyingi sana. Na kuna wachezaji ukiona wanaondoka Yanga, sio kama unamuona mchezaji mwingine ameondoka Yanga ni kwa sababu ya mpira mguuni umeisha. Hapana, kuna mambo mengi tu. Nyie hamjui. Wachezaji wanaondoka pale kwenye vilabu kuna vitu vingi. Mchezaji hana nidhamu, mchezaji mkorofi, mchezaji mpira umeisha. Nidhamu sana sana ndio inamuondosha mchezaji. Mchezaji anaondoka usiku. Tulikuwa na mchezaji sisi pale Yanga mchawi. Mchawi kabisa, anapana ungo. Na huyo mchezaji hadi akaenda Simba. Huyo mchezaji akarudi Yanga.
Yani kwa mnataka kusema yule ndo alikuwa anaruka na ungo?
Oh. Ushamjua?
Mimi nimeuliza tu ni yule ndo ambaye alikuwa anaruka na ungo.
Oh, unamjua?
Mimi nimekuuliza yeye.
Kuna wachezaji wachawi, kuna mchezaji mchawi anapaa, anaenda usiku anarudi. Anaenda usiku yaani anapaa, yani yule juu. Haya, kama kesho Eris akisema mchezaji huyu mimi simtaki, wewe utakuja kusema Eris mbona anamkataa mchezaji huyu mzuri? Hebu nikupe mfano mdogo. Sio kama ndo anapaa huyu mchezaji mwingine nakupa sasa. Hivyo mfano unamjua Bangala?
Bangala Litombo.
Ameondoka Yanga akiwa na moto wake, si ndio?
Performance kubwa sana.
Unamjua Juma Shabani?
Beki ya maana kabisa.
Unamjua Lomalisa?
Fundi kweli kweli.
Sasa hao nakutajia ni wabovu, yani kipindi hichi tunakutajia hao watatu tu ni wabovu.
Hapana.
Wachezaji wanaondoka kwenye klabu wanaondoka kwa tofauti tofauti, yani kwa mambo tofauti tofauti. Yani sio kila mchezaji anaondoka kwenye klabu ameishiwa mguuni. Mwingine anakopwa ana matatizo yake ya kifamilia, anaamua kakae kwao. Mwingine ana matatizo yeye na familia yake, ikabidi akakae karibu na familia yake. Na mwingine ana nidhamu, kama nilivyokuambia, kuna mwingine anatoroka usiku, anapaa kabisa, ni mchawi. Hatuwezi kukaa na wachezaji wachawi, anaondoka. Na mwingine anaweza kuwa ni mchezaji mzuri, lakini anachukua soksi za wachezaji wenzie anazipeleka kwa bibi yake. Wewe unaweza kukaa naye mchezaji kama huyo? Mchezaji anachukua soksi anampelekea bibi yake huko Matombo, huko Ndundunyikanza, huko Iringa polini. Wewe utakubali kukaa na mchezaji wa design hiyo? Kama soksi ya mchezaji mwenzio unaibeba unaipeleka huko Matombo, unaenda kuifanyia nini? Wewe mwanga. Heli si hataki kukaa na wachezaji wanga, anawaacha. Akishamwacha kesho wewe huku unaandika magazetini kwamba Hersi amwacha mchezaji huyu. Yule mchezaji kwa hasira ameachwa, anaanza kusema sasa mimi nadai Yanga 3000, naenda FIFA.
Na mnadaiwa?
Mtoto wa kiume lazima udaiwe. Kuna jamaa mmoja alijifanya kwamba yeye adaiwi, akaenda kwa kuposa. Baada ya kwenda kuposa, baba mkwe akamuuliza, unadaiwa hata na jirani? Jamaa likajifanyia shababi, mimi sidaiwi na mtu yote. Akamwambia, mwache mtoto wangu utamlaza njaa. Kumbe hata mangi dukani hakudai, mtoto wangu atalala na njaa, mwache. Kwa hiyo kudaiwa ni sifa ya mwanamume. Kwa hiyo sisi tukidaiwa, mchezaji ameshaachwa, ameshaambiwa kwamba wewe mchawi, msiele, na mimi nadai 3000. Unadai 3000. Mchezaji alifanya anadai klabu. Mimi nadai 3000, anaambiwa sawa, kama unadai 3000, nenda FIFA. Yanga amefungiwa na FIFA.
Wameambiwa Yanga wasajili tena. Haya, mbona tunasajili? Mbona tunasajili? Wamebaki mimi jicho kodo. Si tuliambiwa tunafungiwa na FIFA sisi. Hatusajili tena. Ah, sasa mnatutajia sijui underdog huyo, sijui under 17 katoka wapi? Huo usajili wanaokuja hiyo Kufuru bin Dadi wanatoka wapi? Usisikilize wachezaji hawa wachawi wachawi wanaoachwa na klabu yetu, wanajifanya wao eti kwamba sisi tunaidai 3,000 Yanga. Ah, ni wachawi wachawi. Kwa hiyo wachezaji wanaondoka pale Yanga, wengine wachawi, wanaondoka pale wengine wana matatizo na familia zao, wanatakiwa waondoke waende kwao. Kwa hiyo mwingine anaondoka na matatizo yake, mwingine ana nidhamu. Ndio maana pale Yanga Avic Town ile nyumba kuna nyumba zaidi ya 2000 na kila mchezaji anakaa nyumba yake, sio chumba chake, nyumba yake.
Pale Avic Town kwamba ni jengo kweli kweli ndani.
Avic Town ni sehemu ambayo kila mchezaji anakaa kwenye nyumba yake, na ndio maana pale sisi hatukai mchezaji chumba kimoja wachezaji wawili. Na katika hiyo sekta ya sisi watu wa Yanga, watu wenye nidhamu, haturuhusu hilo tendo. Mchezaji mmoja kukaa chumba kimoja na mwenzie haturuhusu. Ndio maana kila mchezaji alipewa nyumba yake, ni kwa sababu ya hekima zetu sisi.
Tumalize na hili la kocha, tunatamkaje lile? Makonga.
Mankon.
Hivi kwa nini mnatukomoa nyinyi wana Yanga? Kwa nini mnatukomoa kwanza?
Tumekukomoa nini?
Mnaleta makocha tunashindwa kutaja. Tunataka tuwaseme hao makocha wenu. Sasa tunashindwa kusema vizuri.
Wewe muulize Baraka Mpenja. Simba walileta mchezaji anaitwa Selenkuma. Muulize Baraka Mpenja walikuwa wanatangazaje? Simba hawajakukomoa kukuletea huyu Dani Selenkuma na Selenkuma.
Sasa turudi hapo, ndo unatangaza pale mmefungwa Yanga, alafu yule kocha akachanganyikiwa, unasemaje sasa? Nkoka amechanganyikiwa.
Wewe ndo mtangazaji sasa.
Nipigie sasa kama nipe sasa wewe.
Kwa sababu sasa hivi kuna kipindi cha shule kina Baraka Mpenja na kina hawa Ntepe sijui Garibu Mzinga wakajifunze jinsi ya kulitaja jina la kocha wa Young Africans.
Gari Mzinga.
Yaani hiyo ni kipindi ambacho Ally Kamwe atakifundisha pale Jangwani ndani ya siku mbili, jinsi ya kutaja jina la mchezaji wa Yanga kocha wa Young Africans. Kipindi maalum ambacho kinaongozwa na Ali Shabani Kamwe, jinsi ya kutaja na kutamka jina la kocha wetu. Kwa hiyo hiyo ni somo, wachambuzi wote na watangazaji wote wanatakiwa wakajifunze hilo somo. Tutamsikiliza msemaji wetu lini watu waende Jangwani.
Asante sana.
Shukrani.